Karibishe tena katika Bongo Fresh TV. Unachotakiwa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata vitu vizuri kabisa. Leo hii katika Bongo Fresh TV ninakuletea mkali wa soka nchini Tanzania. Huyu ni mwamba wa Lusaka Triple C Chota Chama, Clatous Triple C Chota Chama. Hebu tumwangalie leo maisha yake ya soka, tuangalie CV na vitu vingine vingi vinavyomhusu. Kwanza tunatambua ni mchezaji ambaye kwamba ana kiwango kikubwa sana na ana sifa kubwa sana hapa nchini Tanzania, na ni mchezaji ambaye ameipatia mataji mengi Simba, ameipatia mafanikio mengi Simba, kitu ambacho kwamba unapoambia mashabiki wa Simba na Chama hawaelewi kitu kabisa juu ya huyu mwamba wa Lusaka Triple C Chota Chama. Ameonekana akiomba radhi mara kadhaa pale anapohisi kwamba hajawakonga nyoyo mashabiki wa Msimbazi, kwa sababu mashabiki wa Msimbazi wanatambua kiwango chake kilivyo kikubwa. Kwa hiyo hata akicheza chini ya kiwango anakuwa wa kwanza kuomba radhi. Huyu ni Triple C Chota Chama. Huyu ni Mzambia, kwamba ni raia wa nchi ya Zambia. Amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1991. Mpaka sasa tunazungumza 2022, ametimiza miaka 31. Bado ni mchezaji mzuri tu. Na tunapozungumzia huyu ni anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, attacking midfielder. Chama anaweza akakupa mambo mengi tu akiwa uwanjani. Kwanza ni mfungaji, yeye mwenyewe anafunga, pili anatoa assist, lakini tatu pia ni playmaker. Huyu ni kiongozi ndani ya uwanja, lakini huyu vile vile ni mfungaji wa penalty, ni mtu ambaye unamtegemea kwenye penalty, lakini vile vile ni mtu wa faulo, tunamtegemea kwenye faulo. Kwa hiyo akiwa uwanjani tuna faida kubwa sana katika nafasi yake yeye ama mchezo wake yeye. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa sana kutoka kwake, na hata timu ambayo inakuwa inacheza naye mara nyingi waga inajiandaa kifikra juu ya mchezaji huyu. Lakini pia anaurahisisha mpira kwa mpira ni kitu rahisi sana. Vile ukimwangalia Chama unaweza ukahisi mpira ni kitu rahisi sana. Chama hupenda sana kurekebisha makosa ya wafungaji wenzie ambao wanaaminiwa kuweka kwenye safu ya mbele kwa ajili ya kufunga. Tunaweza tukaliona hilo kwenye game ya Simba dhidi ya Red Devils Nkana. Ni Chama ambaye aliifungia bao la mwisho kabisa la tatu na kuipeleka Simba robo final, hatua ya makundi. Ni kitu kikubwa sana ambacho kilifanyika pale, lakini tunamuona Chama huyo huyo alifunga AS Vita katika mchezo wa 2-1 na kuipeleka Simba hatua ya robo finali. Yes, huyo ndio Chama. Chama maisha yake ya soka pia kama watu wengine yameanzia mbali. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa tangu 2015. Tunapozungumzia Chama tunamuona katika Nchanga Rangers FC miaka ya chini kabisa mpaka mwaka 2012 katika timu hiyo Rangers, Nchanga Rangers FC. Lakini Zesco ndo alimuonea hapo na kumchukua mwaka 2013, akachezea Zesco mwaka 2013, 14 na mwaka 2015 mpaka alipofika mwaka 2016 akatua pale nchini Al Ittihad, nani timu ya Al Ittihad nchini Misri, Egypt mwaka 2016 akacheza mpaka 2017 ndani ya mwaka mmoja kutokea Zesco. Na kutoka hapo akarudi tena Lusaka Dynamo FC kutoka 16 17. Tunaona maisha ya Waarabu hayawezi huyu bwana. Na pili tukamuona tena Chama mwaka 2018, 19 na mwaka 20 akitua wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Dynamo FC 2018, 19 na 20, na tunaona jinsi gani alikiwasha kweli kweli na kuipatia Simba mafanikio makubwa sana kwa kiwango cha kutisha. Huyu ndio mwamba wa Lusaka. Mwaka 20, msimu wa 2021 mwezi wa Agosti alitua pale RS Berkane Morocco kwenda kukipiga, lakini maisha kule yalimshinda na hatimaye alirudi Tanzania mwaka msimu wa 2022, 21, 22 na akatua Januari tarehe 14 2022 pale wekundu wa Msimbazi Simba, na amechukua mkataba wa miaka miwili mpaka mwaka 2024. Huyu ni mchezaji hatari sana, wanasimba watamani kumwacha Chama.
Ni mchezaji ambaye kwamba ni tegemeo kwenye timu. Yes. Basi ili uendelee kupata vitu vingi sana kuhusiana na mastaa wengi wa Bongo, endelea kusubscribe na kulike.